Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Hey, I'm so beautiful. Hey, go, go, go. Nyie, mi nampenda mume wangu hatari jamani, namfuata nyumbani amelala.
Moja kati ya kitu ambacho mimi huwa nampendea Fahyma ni vile ambavyo anajikubali mara zote, lakini pia huwa anakuwa kwenye top of kujikubali pale tu anapokuwa na Rayvanny. Rayvanny huwa anampa confidence sana ya kujiamini na kujipenda. Mtakumbuka mwanzo wakati yupo na Rayvanny alikuwa akijisifia sana, mara mimi mtoto wa kitanga siwezi kuachwa nini na nini. Alivyoachwa iligeuka fimbo kwake, watu wakamtupia, wakaitumia kumuumiza kihisia, kiroho, kimwili. Lakini pia baada ya kurejeana na Rayvanny kwa mara nyingine, tashiti zimerudi pale pale. So ni asili ya Fahyma kujisifia na kujikubali. Mwenyewe hapa anakuambia yupo zake njiani kuelekea kwa baba mtoto wake, mwenyewe anamuita mumewe. Sasa ni mume lakini hawaishi pamoja, lakini pia Rayvanny anakwenda sana kwa Fahyma. So anasema anakwenda hapo kumuona mumewe kalala na nini, mambo ni mazuri kiukweli, lakini pia anasema yeye ni mzuri sana. Yeah, na of course imebidi aseme hivi kwa sababu kwenye picha za jana ambazo zimesambaa mitandaoni akiwa kwenye shughuli ya Nandy ya ubatizo, watu wengi walimtoa kasoro wakidai kanenepa sana, kaboa, nguo haikukaa vizuri na nini na nini, tafulani tupu. Huku wengine akisema edit huwa zinamsaidia sana, lakini reality Fahyma hana maajabu. Sasa yeye anajaribu kuambia waja no matter what they say, yeye ni mzuri sana, anajikubali no matter what, no matter how, no matter hey. Yes, hicho ndo kitu anachokifanya na obvious kinampa confidence yeye mwenyewe. Kujikubali ni moja ya kitu ambacho kinakufanya wewe mwenyewe uwe proud na vile ambavyo ulivyo. Of course, kwa sababu watu wengi sana huwa hatukubali vile tumeumbwa, na ndio maana unaona saizi biashara za cosmetics, surgery zinafanya vizuri sana, kwa sababu wengi wetu haturidhiki na vile tumeumbwa. Najitoa kasoro sana, tunakosa confidence. Na hii generation ya vijana wa sasa, tafulani tu upo kila unakutana naye ana muonekano, so inakunyima confidence wewe usiokuwa na muonekano, na mwisho wa siku tunajikuta tumedondokea pabaya. Nakumbuka kipindi ameachwa na Rayvanny aliwahi hadi ku dream of kufanya surgery. Nakumbuka alimwambia Muna kabisa ampeleke, sijajua hiyo issue ilishiaga wapi, lakini anyway saizi ana raha na hilo ndilo la muhimu zaidi. Una lipi la kumshauri Bibi Fahyma kwa sasa? Funguka kwenye comment section na kuahidi nitapita hapo kusikia kile ambacho utasema kuhusiana na haya ambayo Fahyma ameyafunguka. Endelea kutoa support Magic World TV kwa kusubscribe kwenye hayo maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Itakuja kengele ambayo utatakiwa kuibonyeza ili utakuwa wa kwanza kupata taarifa ninapoposti video yoyote ile mpya hapa hapa. Lakini pia ukilike, ukacomment na kushare ili kualika wengine, unakuwa umenisaidia sana. Kwa sasa tu nikwambie sina jipya la kushare na wewe zaidi, nikutakie siku njema na kwa heri.